Kutembelea kwenye Real Talk Show, sawa. Na leo tunazungumzia hii tabia ya vijana kushiriki ngono kwa njia ya mdomo, sawa.
Ndio.
Je,
Inaweza kupelekea labda maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mtazamo wako?
Ndio.
Kwa nini?
kwa nini?
Kwa sababu ili upate maambukizi kwanza lazima uwe na michubuo au ukiwa na vidonda.
Aha. Aha. Ah.
Hiyo ni pointi namba moja.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi nitakuwa na vidonda mdomoni na mwenzangu akawa na vidonda labda katika yeah.
Mm. Mm.
Sawa, eh?
Eh.
Kwa hiyo napofanya kile kitendo, kwa hiyo automatically nitapata kupitia nini?
Mm.
Michubuko.
Mm.
Sawa, eh? Kwa hiyo unapata na haiko safe. Na kuacha HIV tu, pia kuna fungus utapata za mdomo huko.
I say. Hivyo ameamua kumaliza mchezo kabisa.
Ehe,
Sio HIV tu, utapata fungus. Sawa.
fungus, lakini pia kuna kansa ya koo.
Sawa.
Yeah.
J4, kuna hiki kitu sasa tuje tuangalie upande huu ni kwamba okay, niko na mwenza wangu, sawa. Nisipofanya hilo jambo mimi ni mshamba bro.
Ya, anakuona mshamba.
Sawa. Sasa ni sababu ni nini? Ni kwamba hatujui kwamba kina madhara au ndo hivyo tunaendana tu kwa sababu ni trend au ni vitu vingine.
Hamna kitu chochote kizuri kina madhara.
Mm? Ah.
Yeah, kitu chochote kizuri kina madhara ndani yake.
Kwa nini?
Eh?
Yaani umemaanisha nini kusema hivyo?
Yaani chochote kizuri kina madhara.
Aha.
Siku zote kile. Yaani kitu chochote kizuri, wewe fikiria chochote kizuri kile kina madhara yake.
Mm.
Kwa hiyo si ushamba, si ushamba, lakini vile vile si ujanja.
Eh. Aha. Mm.
Kwa sababu si lazima kufanya oro, ila inapelekea utandawazi unatupelekea tuonekane hivyo.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia wale wazungu wetu wana acting pale vile hivi, na wewe unajua ni bila kufanya vile mtu unakuwa unaonekana mshamba.
Yeah. Mm. Mm.
Ila kwa kawaida ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Una uwezo, kuna uwezekano wa wewe kufanya lile tendo, kushiriki lile tendo bila hata kutumia hiyo midomo.
Mm. Okay, anyway, we have Mori Platinum, Mr. English Medium. Okay, bro.
Ehe.
Hi.
Hi, how are you?
I'm good. Can you talk?
You know.